Tunaliinua na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo tunapoenda kulisikiza neno lako. Tunaomba mbingu ikaweze kutufungukia, ukaachilie neno ambalo litafariji mioyo yetu na neno ambalo litabadilisha maisha yetu na hata mienendo yetu. Asubuhi ya leo tunaomba kibali chako kiwe nasi, upako wako ulio wa kipekee ukatushukie, ili tunapolisikiza neno lako likafariji mioyo yetu, likajenge mioyo yetu na likabadilishe mioyo yetu. Neno lako liko na nguvu ya kubadilisha maisha ya binadamu. Na asubuhi ya leo ukatubariki kwa neno lako litakapobadilisha maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunapoomba na hata kuamini. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Nataka tuangalie about the lost sheep. Lost sheep, na tutasoma katika kitabu cha Luke chapter 15 from verse 4. Maandiko inasema, what man among you? What man among you who has 100 sheep and loses one in them does not leave the 99 in the open field and go after the lost one until he finds it? Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We are looking, tunaangalia about the lost sheep. Because sisi ni lazima tujue ya kwamba sisi ni kondoo. Na kila kondoo ni lazima awe ako na mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Na lile jambo ambalo linafanyanga mchungaji kupata the legal right ya yule kondoo ni wakati yule kondoo anayempa kila anachokihitaji. Maandiko inasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Yaani ni nani miongoni mwenu ambaye ni mchungaji na huyu mchungaji ako na 99 sheep? Ni sheep ama ni sheep? Sheep. Sheep. Yaani ako na kondoo 99, lakini agundue moja imepotea. Na ni vizuri tujue mchungaji hata hesabu kondoo anapozitoa asubuhi akizipeleka zikakule. Praise God. Atazihesabu jioni, pengine masaa ya saa 11 mpaka 6. Hapo ndipo zitakuwa zinarudi zizini. Na zikiingia pale ndio atazihesabu 1 2 3 4 5 6 mpaka zifike 100. Lakini akigundua kuna kamoja hakajarudi, mwanzo anaziacha zile 99, anaanza kutafuta kale kamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Because Mungu ako na haja sana na your soul. Because wewe ndiye kondoo uliye malishoni mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 5 inasema, verse 5. Naye akiisha kumuona, humweka mabegani pake akifurahia. Hebu angalia furaha ya mwenye aliacha kondoo 99 akaenda kutafuta kamoja. Na maandiko inasema akienda kukatafuta, and just imagine hii masaa anaenda kutafuta hii kondoo. Ndio wale wanyama wa porini wanapochomoka mashimoni kwenda kutafuta kitu ya kukula. Bwana Yesu apewe sifa. Now shepherd ana risk his life kwa wale wanyama akitafuta kakondoo kamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nafikiriaga vile Yesu alijitoa akakufa ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako, sio sisi, ni kwa ajili yako pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hata kama alikufa msalabani, maandiko inasema alitukufia sisi wote, lakini this is very personal. Alikukufia wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Because alikufia ule mwenye dhambi, lakini kuna watu walikuwa watakatifu. Akaacha wale ambao ni watakatifu, akaenda kukutafuta wewe mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 6. Na afikapo nyumbani kwake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Yaani anaita marafiki wanafurahia pamoja. Na anasema kwa sababu kuna kondoo wangu alikuwa amepotea lakini nimempata. Maandiko inasemanga mbinguni mtu mmoja tu akikiri ameokoka na akikiri ameacha dhambi, majeshi wa malaika wanafurahiaga sana wakifurahia mtu mmoja tu ambaye ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Now in the setting yenye tunaangalia kuhusu kondoo, inasemekana huyu mchungaji anapopata ule mwana kondoo, anamweka mabegani, anapofika nyumbani anawaita marafiki zake, wanakuja wanafurahia kwa pamoja kupatikana kwa yule kondoo aliyekuwa amepotea. Nawaambia vivyo hivyo Kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. That is single sinful person. Akirepent, Bwana Yesu apewe sifa, na arudie Mungu kama kondoo aliyekuwa amepotea na amerudi kwa mchungaji. Hivyo ndivyo furaha inakuwaga mbinguni kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Yaani God ako na value na mwenye dhambi mmoja akiachana na dhambi zake amrudie, na maandiko inasema kuliko watu 99 ambao ni watakatifu ambao bado wako kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. If we can read in the book of John chapter 10 verse 11. Sana sana huwa tunasoma John 10:10. Mwizi anakuja, the thief comes only to steal, kill and destroy. But sasa nataka tuangalie verse 11. Inasema mimi ndimi mchungaji mwema. Yesu Kristo anajitangaza, anajikiri kuwa mimi ndimi mchungaji mwema. Aha. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani the good shepherd anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na hivyo ndivyo Yesu alivyofanya. Alijitoa kama msalabani, akapigwa mijeredi, akadhihakiwa, akakufa mpaka kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Akawekwa mpaka kaburini kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja asipotee, lakini Mungu amrecover, amrestore. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. So Yesu anasema, I am the good shepherd who is willing to die for the sheep. Yani he is willing to die for that lost sheep, because yule kondoo hajui amepotea, pengine kalienda kwa kichaka kakalala, na hakajui mahali kamelala, simba ama haina atakapochomoka mpate, atapata chakula ambacho kimejileta. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine wakati unapotea kwenye dhambi, una risk maisha yako kwa mikononi mwa shetani, mikononi mwa adui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Unajua nyakati hizi unapata mtu anafanya dhambi na anaendelea kufanya dhambi bila kujali ya kwamba mimi ni kondoo ambaye amepotea na ambaye anafaa kurejea kwa Mungu na ambaye anatafutwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Sio mchungaji tu, lakini mchungaji mwema, kwa sababu yeye anachunga kondoo akitamani kuwarejesha. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema a good shepherd is willing to die for the sheep. Yaani yeye alijitoa kafa kwa ajili yako as a lost sheep. And to be a lost sheep, it is to risk your life. It is to endanger your life. Bwana Yesu apewe sifa. Because kama hatutatubu wakati wake wa kurudi, sisi tutaingia jehanamu, tutaenda kuchomeka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huruma zake na upendo wake zitaondolewa na sisi tuingie katika hukumu ambayo ni ya umilele. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani verse 12 inasema, verse 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja. Akawacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mbwa mwitu ambaye anaonaga wale kondoo, ambaye anafuata zile kondoo. That is the work of the devil. Si tunasemanga his work is only to steal, to kill and to destroy the lost sheep. But he came that we may have life and have it more abundantly. Bwana Yesu apewe sifa. So mchungaji mwema hutoa uhai wake ni kwa ajili ya kondoo. Na wale kondoo ambao tunawazungumzia kuwahusu ni mimi na ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. God is looking after you. God is willing akurejeshe katika maisha yake, usipotee, usiangamie, usiangamizwe na mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi ndio tunapotelea. Mimi nilikuwa nafikiria jana jinsi ambavyo kizazi kenye tuko, kizazi ambacho kinatawaliwa na social media, at you can spend the whole night in TikTok, bobo, TikTok the whole night, kwa sababu kuna data na Instagram na X. Yani una control, your life has been controlled. You are lost in social media rather than kupatikana kwa Mungu. But by the way, unajua ni vizuri tujiulize. Naulize jirani yako, Mara yako mwisho kuchukua Bible usome ilikuwa lini? Na ulisoma chapters ngapi? Christian nowadays wanachukua Bible kwa sababu wameambiwa Sunday ni wao watahubiri. Aburi za waja mara yako ya mwisho kusoma Biblia ilikuwa lini? Wamaitha, wathomete Bible ya mwisho. Tumepotelea social media. We are lost the sheep in social media. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuchukua nafasi yako, you spend your time praying and seeking after him. Reading the Bible. Ukitafuta the knowledge and wisdom of understanding our God, watu wengi wamepotea. We are the lost sheep. Lakini mchungaji bado anaenda kutafuta the lost sheep. Nimeambia wenye tulikuwa na wao hapa, if we think Mungu ako desperate ili tukuja kanisani tumtumikie, tunajidanganya. He is God. Na tuliangalia about his eternity. Na tukasema yeye hatakosa kuwa Mungu kwa sababu wewe hukiri ya kwamba yeye ni Mungu. Hatakosa kuwa Mungu kwa sababu you are not serving him. He will be, yeye atabaki kuwa tu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ako na haja na wale kondoo ambao wamepotea ili warejeshe, kwa sababu anajikiri kuwa yeye ni mchungaji mwema ambaye ako tayari ku risk his life for the lost sheep. Ako tayari ku risk his life kama yule mchungaji tumesema amehesabu nini kondoo zake akanoa ziko 99 hazijafikia 100. Anaziacha 99, ana risk maisha yake kwenda kuingia kichakani kutafuta the lost sheep ili airejeshe. Bwana Yesu apewe sifa. But the lost sheep wengine amelala huko msituni, alikula sasa akashiba, akasema acha nilale hapa. Praise God. Yaani wewe umejificha, umeanguka, umelala, umeporea katika msitu wa social media na anasa za ulimwengu huu, hata kama Mungu anakutafuta wewe, hata kama Mungu ako na haja na wewe. Praise God. Or Mungu anataka the ignorant nini generation. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu atishwe na hii kizazi inaitwa Gen Z ambayo inasema sisi hatuogopi kukufa. Kenye tunaogopa ni kuoa, because they don't want the responsibility. Bwana Yesu apewe sifa. And this generation, by the way, wanashangaza ulimwengu wote because hatujui walitoka wapi. Hata sisi tunashangaa because sasa sisi tumeondokea. Hata mimi hapa kanisani naogopa, nawaangalia kimpango. Nikijaribu kustudy mnapenda nini, hampendi nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza ukiangalia wameanza kuvaa miwani nyingine hapo wanakupimia nayo. Na tudevu twingine wana ukiona ukimuongelesha mtu anaguzaguza tudevu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Na ukisalimia mtu kama unasalimia mtu kama Steve, unamwambia Steve niaje? Amen, amen. Sasa unashindwa, is that amen genuine? Amen, amen. Ama kuna kakitu, kuna vile unatulizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Na ile kizazi kingine sasa wenye wametoka Gen Z, wenye wako hapo mbele kidogo, hata ukisema Bwana asifiwe kanisani wasemaje amen. Bwana asifiwe. Oi. Mwathani agocwo. Hallelujah. Haya, John, no, Luke 19 verse 10. Acha tusome Luke 19 verse 10. Wengi wetu tumepotea lakini hatujui tumepotea. Lakini upendo wa Mungu ni mwingi. That is why Mungu alimtoa his only begotten son for our sake. For our sake. Haya, tusome sisi wote, want to go. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. His mission, he came, yani the son of man came to seek and to save the lost. The reason as well tunasemaga Yesu alikuja hapa ulimwenguni, it is only to save. It is only to seek. Just imagine, aliyekuumba anakuja kukutafuta, anakuja kuseek after you because umepotelea kwenye dhambi. You are a lost sheep. Ume lost to a point hata ume lose focus to your destiny. Pastor Mary, Bwana asifiwe. Mwathani agoce Pastor Mary. Rĩu no ũgĩthekerere tu no gũkiuga ũguo ma. Na nĩguo ndindaga ngĩthekererwo nyũmba ma. Nĩguo tũtirakinyũkithio. Nyũmba nĩ ũthekereirwo nĩ ũhĩtanirie. Gũka kanitha-inĩ the same. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa.
Dhambi umekuwa ukifanya. Na ujue sasa hukumu inakugoja. Hebu angalia mienendo yako. Hebu angalia fikra zako. Hebu angalia hiyo simu uko nayo. Unaendaga kuwatch nini ndani ya hiyo simu? Nilikuwa karibu niseme shimu. Simu, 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 simu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani jione kama kondoo ambaye amepotea, lakini kwa upendo wa Mungu alimtoa mwanake wa kipekee aje atafute na aokoe. Ni kusearch, kutafuta, kuseek. Kutafuta ni kusema already kitu kimepotea, already mtu amepotea. Yeye amekuja kumtafuta ili amuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Because haja yake ni sisi tusipotee. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hii mambo tunaiongeaga kama ni kawaida tu, kama ni setting ya mahubiri ya kikawaida, lakini siku yaja ambao tuta face the reality. Na hiyo siku haiko mbali sana. Ukiangalia maandiko vile inaongeaga about the prophecy ya vile the end times kutakuwa, na uangalie ile vita inapiganwa na hapa na Irani na Israel, vile Irani wamegonga Israel, unaweza ukajua sasa we are already in the end times. Tuko majioni, tuko hiyo masaa ya saa 11, saa 6, mahali mchungaji anarudisha kondoo, lakini akizihesabu anaona kuna kamoja kamepotea. Na hii masaa ya jioni yenye tumefika ni ya kutafuta hako kakondoo kamoja kamepotea, na ni wewe, because Mungu hataki upotee. Mungu hataki uangamizwe na mbwa mwitu. Mungu hataki you spend all your eternity in the lake of fire. So as the lost sheep, God is looking and searching after you. Na kona haja na moyo wako. Anytime from now, karubeta na ukalire. Bwana Yesu apewe sifa. Na kenye kitakuzuilia pengine ni hiyo matendo umekuwa ukitenda, ni hiyo mienendo umekuwa ukienda nayo, because utahukumiwa na kile ambacho we mwenyewe umekitenda na umekitekeleza. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God is looking for that lost sheep. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hata tukija kanisani leo, chunguza moyo wako, kwa sababu Mungu ako na haja na moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukibarikiwa, hata ukiendesha magari, hata ukijenga, hata ukiwa na sifa, hata ukiwa na chochote ambacho utahesabika kuwa nacho, unless moyo wako utakubalika mbele za Mungu, it is all in vain. Bwana Yesu apewe sifa. It is all in vain. Hebu think about yule kijana kwa maandamano aligongwa risasi. Kama hakuwa amejiandaa vizuri, sasa kenye kinamngojea ni hukumu. Praise God. Amekufa kifo cha uchungu na baadaye sasa anangojea hukumu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni tusome maandiko mengine in the book of 1 John chapter 4 verse 9 to 10. 1 John chapter 4 verse 9 to 10. The lost sheep. Mungu anatafuta hiyo kondoo ambayo imepotea. Mungu ako na haja na hiyo kondoo ambayo imepotea. Na tusome sisi wote katika hilo pendo la Mungu lililoonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Yani the reason as per why Yesu alikuja hapa, weka kizungu kwa hiyo verse. The reason as per why Yesu aliletwa hapa ulimwenguni, it is to seek, it is to search, it is to save the lost sheep. And God showed his love for us by sending his only son, his only son. He did not spare his only son, but he gave him to us. Alimpeana kwetu sisi, his only son, into the world so that we might have life through him. Ili tuokolewe kupitia yeye. Yeye afe ndio sisi tuokolewe. Na hilo jambo lilitendeka. Sasa ni majukumu yako sasa kuamua. Kama wewe utajiacha tu upotee, utajiacha tu like a lost sheep into the forest, into the wilderness, mahali kuna mbwa mwitu, uangamizwe, ama utarudi kwa Yesu. Verse 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yaani sisi sio sisi tulimpenda. Praise God. Hata matendo yetu na maovu ya binadamu haingetufanya tukubalike kwake. Alimtoa mwanawe kipekee akasimama in between us and God. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alisimama in between a sinful man and a righteous God, akakuja kutupatanisha. Bwana Yesu apewe sifa. This is what love is.
Wendo naguo ugaga atia? Ũũ nĩguo wendo ũhana, ũũ nĩguo wendo ũrĩ. It is not that we have loved God. Sisi kwa jinsi ambavyo tumeumbwa na katika yale ambayo yametuzingira ya ulimwengu, sio kwamba tunampenda Mungu, but that he loved us and sent his son to be the means by which our sins are forgiven. He is the means by which our sins are forgiven. If you don't value Christ, we are lost. Lakini tumefika to a point, especially Wakikuyu wenzetu, tunasema Yesu ni kĩhĩ kĩao. Ugati ni kĩhĩ kĩa Maria, Pastor Benjamin. Atio matingĩmwĩtĩkia o metĩkĩtie ngomi, maroho makuire mena mathĩna maingĩ mũno. Na maroho hĩndĩ ciothe no gwĩtia metagia ngambũri anga ciakuire anga mũndũ agĩkua citarutĩtwo. Andũ athĩni mũno makomire na nĩo tũratuĩka atĩ icio ngoma icio nĩcio tũgũthiĩ kũinamĩrĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiambiwa tutoe mbuzi na hii mbuzi kwanza hata ujui mbuzi sasa itaondoa ni nini itakuondolea? Ni kũngĩ twenjoyagwo ona onokorwo tumĩte Gĩkũyũ-inĩ. Karendi. Wakati mwingine huwa tunaenjoiwa because ukiangalia hii mambo vizuri na uchunguze Ukristo ambao tunauamini, Ukristo una kweli kuliko Ukikuyu mahali tuliweza kuzaliwa. Because how can you tell me niende nikajipatanisha na mwenye alikufa? Na tunasemanga ukikufa your soul is separated with your spirit. Na spirit yako inaendanga mahali itatulia mpaka siku ya hukumu. Na unaenda kunipatanisha na hiyo spirit inangojea hukumu, na mimi ndio kwa. Na Mungu anasemaga Mungu sio wenye walio wafu, ni wenye wako hai. Bwana Yesu apewe sifa. This is what love is. It is not that we have loved God, but that he loved us and sent his son to be the means by which our sins are forgiven. Jesus Christ is the means by which our sins are forgiven. If you are not going to believe Christ, we are lost sheep. Kama hatutamwamini Yesu Kristo, sisi ni kondoo ambao wamepotea. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 11 inasemaje? Dear friends, if this is how God loved us, then we should love one another. Kama hii ndio, kama wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nisome andiko ya mwisho, Luke 15 verse 10. Luke 15 verse 10. Luke 15 verse 10. Haya, tusome sisi wote Luke 15 verse 10. 1 2 go. Luke 15 verse 10. Haya, tusome vizuri, tusome kwa Kizungu. 1 2 go. The angels of God, they repent over one sinner who repents. Just imagine Mungu akiwa mbinguni na jeshi la malaika ambao ni watakatifu sana, lakini mtu mmoja akitubu dhambi zake, akiachana na uovu wake, maandiko inasema nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Just a single sinner akitubu, achana na dhambi zake, arudi kwa Mungu. Hivyo ndivyo furaha inakuanga kuu juu mbinguni. Verse 11. Verse 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Wacha tusisome hiyo. Wacha tusisome hiyo. Lakini verse 10 inasema, verse 10 inasema, in the same way I tell you, the angels of God rejoice over one sinner who repents. Over one sinner who repents. Sijui kwa nini tunakuanga watu ambao ni washingo ngumu na watu ambao ni vichwa ngumu, watu ambao hata kurepent, hata uone dhambi zako, unyenyekee mbele za Mungu, mwambie nisamehe dhambi na uwape ya kwamba hutarudia zile dhambi. Sijui kwa nini tunazuiliwa kufanya yale mambo. Yaani Mungu, shetani anatufanya kuwa watu ambao wenye shingo gumu, kwa sababu na yeye aliambiwa enda ukatafute wenye mtachomeka na wao. But the mission of Christ ni kuja kutafuta the lost sheep. Huyo mtu mmoja amelost. Now, abu angalia, wewe ni umeokoka na kwa kiru na kiri Yesu ni Bwana, lakini abu angalia zile dhambi umekuwa ukizifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Unajua hata hiyo masaa wengine wetu wamefika kanisani already, wamekuja wakiwa wenye dhambi mbele za Mungu. Because kanisa huwa tunaanza saa 4. Kama umeingia chini ya saa 4, hata kama ulikuwa hapa Macharia, ukaandaa alafu ukaenda, wewe ni mwenye dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wamaitali wamejaribu, tumpigie makofi, lakini tuachane na yeye kwa sababu hatujui Sunday atakuja saa ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Mimi nataka ujichunguze moyoni mwako.
Hebu angalia how sinful umekuwa ukifanya dhambi, umekuwa ukifanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Unajua unaweza ukajifanya binadamu, unaweza ukajificha wale ambao wanaokujua, lakini huwezi ukajificha Mungu. And God is looking and searching after you. You are the lost sheep. Wewe ndiye kondoo ambaye amepotea. Na Mungu ako na haja na wewe. Mungu anaacha the 99 righteous sheep. Anaenda kutafuta ile kondoo moja ambayo ni wewe, ambaye ni mwenye dhambi. Hebu inamisha uso wako, mwambie Mungu nisamehe.